Nunua jezi yako, kinachofuata kununua ni tiketi yako ya Simba Day. Lakini kumekuwa na mashaka, watu wengi wamekuwa wazito kufanya maamuzi kwa sababu tarehe 10 ya mwezi wa 9 ni siku ya kazi, kwa maana ya Jumatano. Kwa hiyo kuna wengine hapo wanawaza kazini itakuwaje na kina nini. Mimi niwaambie wana Simba, kazini kwako fanya chochote unachoweza kufanya uje Simba Day tarehe 10. Toroka, omba ruhusa, jivunje, anza, yani chochote kile fanya ili uje kwenye Simba. Hili ndiyo tukio letu sisi wana Simba, hii ndiyo siku yetu sisi wana Simba, na hii ndiyo siku bora zaidi sisi wana Simba. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile itakufanya mwana Simba usije uwanjani. Lakini kwa kutambua siku hiyo tumebadilisha ratiba yetu kidogo. Burudani hazitaanza mapema sana kama inavyokuaga weekend. Burudani zitasogea mbele kidogo ili kuwapa nafasi watu kuingia. Lakini kwa wale wa Platinum tumeandaa utaratibu wa aina mbili. Kuna gari ambayo itaondoka hotelini Serena majira ya saa 7 mchana kwenda uwanjani, na gari ya pili ama magari ya pili yataondoka hotelini Serena saa 10 jioni ili kuwapa nafasi wale wote ambao watakuwa wametingwa na kazi, basi wapambane pambane mpaka saa 9, 9:30 waondoke kazini waje kwenye magari twende uwanjani. Tunajaribu kuadjust ratiba kadri inavyowezekana ili kila mwana Simba aweze kuhudhuria tukio hili.
Mauzo ya jezi.
Tumeona wasemaji kwenye A-list, tumeona
Chaji chaji. Nataka baadaye nikimaliza ni chaji ni
Ya kwanza, Mbosso ni mwana Simba mwenzetu na sisi huwa tunapenda Simba Day tukaimbiwa na mwana Simba mwenzetu. Kwa hiyo Mbosso amekidhi vigezo vya kimataifa. Yani sisi tuna kitu kinaitwa ISO, yani International Standard. Sasa Mbosso amequalify kwenye international standard, kwa hiyo anastahili kuja kuimba kwenye Simba Day. Lakini utakapozungumzia msanii bora, utakapozungumzia msanii mzuri hivi sasa Tanzania, huwezi kuacha kutaja jina la Sudi Mbosso, jina la Mbosso. Kwa hiyo basi tumezingatia vitu vingi zaidi. Kwanza ni mwanasimba mwenzetu, lakini ndiyo msanii ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri kuliko wasanii wote Tanzania. Yaani unapenda ndo hivyo, haupendi ndo hivyo. Hakuna msanii ambaye anafanya vizuri hivi sasa Tanzania kuliko Mbosso. Anafanya vizuri ya kiwango cha hali ya juu mno. Na Simba ni tamasha kubwa, Simba Day. Simba Day tunatakiwa tuimbiwe na msanii mkubwa anayefanya vizuri kwenye wakati husika. Kwa hiyo Mbosso anakuja kuwatumbuiza wana Simba. Pale Mbosso atatupa power. Mbosso atatuimbia Aviola. Mbosso atatuimbia Seleman. Mbosso atamwimbia Asumani. Mbosso atatuimbia nyimbo zake zote bora na nzuri, ikiwemo Mary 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 Ja.
Na Viora mnaipenda Viora?
Vibano nyimbo yetu.
Tunaelekea kwenye Simba Day, lakini bado klabu ya Simba haijamaliza usajili. Leo hii Yakubu Suleiman lakini na Wilson Nangu. Huu ni usajili wa namna gani katika kikosi cha Simba?
Usajili tumemaliza bila shaka. Nafikiri hawa ni wa mwisho, lakini sina hakika sana kwa sababu tunaweza tukafyatua mtu mwingine yoyote yule, kwa sababu fedha bado tunayo, na ana maamuzi, ana akili, ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli ambaye Simba tumempata. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi, anacheza namba 2, anacheza 3, anacheza 4 na 5. Ni mchezaji ambaye anafaa kwa matumizi ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Yakubu Suleiman ambaye kwa sasa ni Tanzania 1, amekuja kwenye timu ya maisha yake, amekuja kwenye timu bora kweli kweli. Nchi hii hauwezi kuwa golikipa mzuri kama haujapitia Simba Sports Club. Hauwezi kupewa hadhi ya Tanzania 1 na kama haujachezea Simba Sports Club. Ukisikia Tanzania 1 unazungumzia Simba Sports Club. Ukisikia hawa wakina Mwameja, ukisikia wakina Pal.
Hali nzuri.
Ugumu kiasi gani?
Mchezaji mzuri hauwezi kumpata kwa urahisi. Mchezaji mzuri lazima ustruggle, lazima upambane kweli kweli.
Singano. Singano. Mwambie Ali msogee.
Yakubu ndio ilikuwa roho ya JKT Tanzania. Nangu ndio ilikuwa roho ya JKT Tanzania. Kwa hiyo isingekuwa rahisi Kuwatoa hao wachezaji kutoka JKT, na JKT hawana njaa. JKT hawana njaa. Wana mashamba wanalima, wana mifugo, wanafuga kuku, wanafuga ng'ombe, wanakamua maziwa wao wenyewe, wana mpaka mbuga ya wanyama, ukienda kule Isamuhyo wana maji yao. Yani hawana njaa JKT. Wanaweza kuamua tunauza ama hatuuzi. Alafu unamuuliza nani JKT?
Sindano. Sindano.
Achana na Masau. Unamuuliza nani JKT? Timu kiongozi unasikia sijui meja jenerali sijui nani nani, sijui brigedia na nani, utamuingiaje? Kwa hiyo ililazimika kutumia nguvu kubwa na kuomba sana, jamani, hawa watu sisi tunawahitaji sana, tuna mashindano ya kimataifa, hatuwezi kutoboa bila Nangu, tunaomba mtupe Nangu. Unajua kuna wakati mwingine fedha haina thamani kulingana na ubora wa mtu, kwa lazima utumie busara pale. Kwa hiyo unamfuata mtu amechafuka humu, mabendera ama mwenge manyota, yani mtu amevimba namna hii, sijui umeelewa, unaingiaje hapa? Lazima uingie kwa heshima. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana kumngoa Nangu na ingekuwa mmoja labda, lakini kuchukua wachezaji wawili ambao wanategemewa na timu yake huwa ni ngumu kweli kweli, kwa sababu hapo unakuwa umebadilisha setup yote, na tayari JKT ilikuwa imeshatengenezwa kupitia Yakub pamoja na Nangu, na ndio vijana wadogo kwenye ile timu. Sasa ilikuwa ngumu kweli kweli kuwapata, lakini kwa busara ya Simba Sports Club, kwa kuomba, kwa fedha, hatimaye wakakubali, wakawaachia vijana, na sasa vijana maisha yao yamebadilika, wamekuja ndani ya Simba Sports Club. Ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza thamani kubwa mno ndani ya Simba Sports Club. Wana Simba waendelee tu kununua tiketi, watamuona Nangu kwenye Simba Day, watamuona Yakub kwenye Simba Day, wataona vijana wao wakitakata Benjamin Mkapa.
Simba inafananaje? Ingawa tupe picha kwenye Simba tiketi, anaenda kuona Simba namna gani?
Kwa yule ambaye kwanza hatokuja Benjamin Mkapa tarehe 10 kwenye Simba Day, huyo ni mtu ambaye amepata hasara yeye na maisha yake yote, sababu anakosa kitu bora na kitu cha maana kweli kweli. Siwezi kukuelezea Simba hii inafananaje, lakini nataka tu uondoke na picha hii ya kwamba tuna timu ya kiwango cha hali ya juu mno, tuna timu bora kweli kweli, yaani mpaka inafikia mahali sisi tunatamani tubadilishane na Manchester United, sisi twende EPL, yeye aje huku apambane na JKT Tanzania. Ujue hiyo timu sio ya kawaida, timu ya kiwango cha daraja la juu kweli kweli. Na mimi nisimalize maneno, wana Simba wanunue tiketi waje waione Simba yao, Simba ambayo imekamilika. Hapa nazungumzia Simba ya Yakubu Suleiman Tanzania 1, Simba ya Wilson Nangu, sio Wilson Uruma, Wilson Nangu. Hapa nazungumzia Simba ya Yusuf Kagoma, hapa nazungumzia Simba ya Elie Mpanzu. Sijamtaja Kante hapo, sijamtaja Jonathan Sowah. Sasa yani wewe mwenyewe tunapaswa kuogopa. Hii Simba ni ya kiwango cha kutisha vibaya mno. Watu waje waione Simba yao.
Msemaji, kwenye vitu ambavyo vinaenda mitandaoni sana ni jezi za kuskani, lakini mashabiki wamekuwa na maswali kadhaa.
Msemaji, umesema taarifa ya
Kwanza ni kwamba wakiskani zinakuja taarifa za Diadora, nini taarifa? Lakini pia swali la pili lilikuja na baadhi ya mashabiki wanaoji why Diadora amekaa hapa kwenye jezi yenu. Unaweza ukatusaidia kwa niaba yao
Hii ni jezi yetu. Kwa hiyo tunaweza kuamua Diadora tukamweka hata kwenye meno. Wala usihofu. Tunapanga sisi Diadora akae wapi. Kwenye macho. Kwa hiyo usio na shaka sana.
kuhusu kuskani kwenye
Sasa ndio anayetengeneza. Sasa nataka zije taarifa zani hapa za mapunda. Hapa inakuja taarifa ya Diadora. Ndio alotengeneza jezi. Mauzo yanakimbiza vibaya mno. Watu wametajirika. Watu wametajirika.
nyekundu imekuwa adimu.
Ukimpa mwana Simba, ukiambia mwana Simba chagua nikupe kilogramu 1 ya dhahabu au nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba.
Kwa sababu ya thamani iliyokuwa nayo hiyo jezi. Jezi imependwa vibaya mno. Jezi inavaliwa, yani imevaliwa kwa kweli jamani. Yani mpaka sijui nisemeje, sije nikamaliza maneno, lakini kusema kweli Jayrutty anastahili pongezi kubwa sana. Simba tumevaa jezi nyingi bora, lakini hii ni jezi bora ambayo hatujawahi kuivaa Simba kwa miaka 89 ya klabu yetu. Ubora upo kwenye design, ubora upo kwenye material, ubora upo kwenye mchoro, ubora upo kwenye mpangilio wa rangi, ubora uko everywhere.
Sasa simpeleka kidogo hapo hapo sawa.
Mwaka huu Simba tumetisha vibaya.
Msemaji, umesema kwamba taarifa ya Ali Salim itatoka. Thank you. Kwa upande mwingine wa wachezaji zimeishia hapo ama tutegemee kushuhudia?
Thank you na usajili zitakamilika ama zitakoma dirisha la usajili likifungwa. Kwa hiyo kwa sasa milango iko wazi. Unaweza ukampenda mtu ukamsajili. Kuna mtu unaweza ukamwona huyu mbona kama Bobish siwezi kwenda naye, ukamnyoa. Kwa hiyo thank you zitakamilika dirisha likifungwa na welcome zitakoma dirisha likifungwa. Nani? Mchezaji gani? Nitawakutanisha na mwalimu mumuulize vizuri. Nitawakutanisha na mwalimu.
Sababu mwalimu alisema kwamba
Alikwambia wewe?
kwenye interview ambayo ilifanywa.
Sasa mimi nakukutanisha naye mwalimu, uzungumze naye mwenyewe.
Sasa na X Factor.
Anaweza akakutajia mpaka jina pengine. Wewe usikate tamaa. Swali litunze. Nani?
Tunaenda na ukuta gani Simba? Ukuta iliko sio
Nangu. Anangu. Ukuta wa Yeriko umeondoka. Yule ni The Rock. Yule. Nangu nitamtafutia.
Ila ukuta
Kwa sasa ni Mpalianda, lakini baadaye nitamtafutia jina lake safi. Ila kwa sasa tunatumia Mpalianda.
hiyo nyundo haingii semaji. Nyundo haingia. Nyundo hata ukigonga nyundo haiwezi kuingia. Yaani hata ukija na nyundo ukigonga kwenye huo ukuta hautoboki.
Kichwani hapo. Umetaka waulize wamekujibu? Umetaka waulize nyundo anapiga kichwa gani, wamekujibu leo.
Leo amekujibu kwenye vichwa vyote viwili ambavyo unavijua wewe.
Wamejibuje?
Vichwa vyote viwili ambavyo unavijua.
Serious?
Mbagala leo amesema, mwambieni huwa ana vichwa vyote viwili ambavyo yeye anavijua, sisi tunapiga. Nyuma ya mgongo. Kwa nyuma ya mgongo vyote vichwa vinapiga.
Serious?
Tukuwekea uone?
Ya Mungu.
Mbona umeshtuka sana?
Nimeogopa. Wanataka kweli kichwa.
Sio amesema.